Shirika la Umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Tabora limefanikiwa kulipa fidia ya shilingi bilioni 1 na milioni 900 kwa wakazi zaidi ya 900 wakazi wa wilaya ya Sikonge waliopisha ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilovoti 132 kutoka Tabora mjini kwenda Mpanda mkoani Katavi kupitia Sikonge. Hayo yameelezwa na meneja mradi Mhandisi Sospeter Orola katika kituo cha kupoza, kupokea na kusambaza umeme cha Uhuru kilichopo wilaya ya Urambo mkoa wa Tabora, akiwa na kamati ya usalama ya mkoa iliyofika hapo kwa ajili ya kukagua mradi huo na kusema kuwa tayari shirika hilo limefanikiwa kulipa fidia za watu 900 ambao walipisha kwenye makazi ili mradi huo uweze kutekelezwa.
Pindi naibu waziri mkuu na waziri wa nishati anakuja, malipo yalikuwa hayajafanyika kwa kipande cha kutoka Tabora manispaa mpaka wilaya Sikonge, ambao tulikuwa na waathirika zaidi ya 700 na walikuwa nadai jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 1.9. Mwanzo ilikuwa ni 2.1 bilioni, lakini ilipunguzwa baada ya kutoa maeneo ya taasisi tukabaki na 1.9 bilioni. Lakini tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Pesa tulipata, tulilipwa pesa mwezi wa 7 na mwezi wa 8 na 9, malipo yalifanyika kwa waathirika wote wa mradi. Kwa kifupi kabisa, malipo yameshafanyika kwa waathirika zaidi ya 729, wamelipwa pesa zao na walimpisha mkandarasi, na mkandarasi ameshaendelea kujenga eneo hilo na anaendelea na kazi bila usumbufu wote. Kwa kifupi, malipo yalifanyika mwezi wa 8, wananchi wote walilipwa jumla ya shilingi 1.9 bilioni.
Tumepita pale tunaambiwa ni kilomita 2 tu zimebaki. Sasa kati ya kilomita 115 nilikuwa najua kumuuliza mhandisi pale kwamba hii kilomita 115 kama tumeweza kwenda 113, hii kilomita 2 inahitaji siku ngapi? Mimi kama mtaalamu na mimi nikiona ni kazi ya kama wiki moja hivi. Lakini meneja mkuu anatuambia anahitaji kama mwezi mwingine, kwamba mwezi wa 12 hautapita. Ni kama ni kauli fulani ina utata. Hebu engineer na manager hebu iweke vizuri. Mimi nafikiri kazi iliyobaki ile ni kama kamkia tu. Sasa tukisubiri mpaka naibu waziri mkuu aje tena aumize mtu ndio tumalizie, nafikiri sio sawa sawa. Nadhani ni kazi ambayo tukiweka push na nguvu kubwa, wiki moja ile kazi itakuwa imekamilika, tutawasha kituo hiki.
Tunachokisema sisi tutahakikisha tutatumia uwezo wetu wote tulionao kuhakikisha kwamba umeme unafika eneo hili kama tulivyoahidi.
Ilionekana mkandarasi alikuwa faster zaidi kuliko wenzetu wa ETDCO kuleta hii line, na ndio maana yeye si ameshamaliza kazi yake, anatusubiri sisi. Sina hakika kama kuna interest tutampa, lakini naamini ni wakandarasi ambao ni waelewa, labda I don't know. Lakini yule mtendaji mkuu wa mwanzo kiukweli bwana alizingua. Wewe tunakushukuru mno, kwa sababu nafikiri umekuja kuanza zero kabisa, si ndio? Hakuna line ambayo ilikuwa tayari imeanza. Ndani ya muda mfupi leo tunasema mengine kwamba tunategemea na umeme huu uwashwe rasmi. Nikupongeze na nikushukuru. Hilo jambo kubwa sana. Sijui yule kilikuwa kimemshinda nini au alikuwa na shida gani, maana hata siku ile tunakuja hapa yeye hakuwepo. Naibu waziri mkuu anakuja hapa, waziri wa nishati yupo hapa, yeye hayupo. Nakumbuka mpaka katibu mkuu alikuwepo pia. Yeye anasema amehudhuria kikao wapi, sijui Mwanza, sijui wapi. Unaona negligence za kawaida ndogo ndogo zinazokuletea matatizo, lakini hiyo nayo inakuonyesha kwamba haupo serious, na ndio maana hata viongozi waliokuja hapa wanashangaa kweli hakuwa serious. Kwa naamini hujawaangusha, na tuliachiwa mamlaka hii kama mkoa tudili na nyie, lakini kabla tujadili na wewe umeshamaliza. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki sana.